Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallam, amma ba'd. Mustami'una alkiram, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu alipomsifia akisema warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama leo ni sehemu ya pili. Leo ni sehemu ya pili, mwendelezo wake wa ile anwani tuliyoianza wiki iliyopita ambayo inaenda kwa jina linaloitwa al-ajz al-jinsiya lada nisai, kushindwa kupata mihemuko mwanamke, kushindwa kupata ladha ya tendo la ndoa mwanamke. Yani akawa hana hisia zozote zile mwanamke, yani mwanamke akawa asiyekuwa na hisia yoyote ile katika mahusiano yake, ya tendo la ndoa. Kwa nini anakuwa hana hisia? Zile hisia zimekwenda wapi? Sasa tulieleza sehemu ya kwanza, na hapa nakuja nijaribu nione kama naweza nikamalizia kuelezea katika hali za namna hiyo. Sasa eneo hili tunaelezea al-asbab, sababu zinazoweza kuwa zimempelekea mama huyu kuwa katika hali za namna hiyo. Eneo lililopita mara ya kwanza tulielezea baadhi ya sababu. Tukasema baadhi ya sababu ni kama vile madawa, utumizi wa madawa ni moja ya sababu inayompelekea mama kuwa kukosa hisia wakati wa tendo la ndoa. Lakini pia tatizo la mabadiliko ya mwili ni moja ya sababu inayompelekea mama au mwanamke kukosa hisia ya tendo la ndoa wakati wa tendo la ndoa. Au tunasema matatizo ya kifamilia yakawa ni moja ya sababu inaweza kumpelekea mama au mwanamke kukosa hisia wakati wa tendo la ndoa katika hali za namna hiyo. Sasa hapa tunaendeleza eneo kama hilo hilo, tunasema al-itharatul jinsiya wa huzat jimai min rududi al-af'ali al-mutaaddadati al-majmu'ati min awamil al-badaniya wal-atifiyya wal-hisiyya wan-nafsiyya wal-aqliyya. Mwanachuoni huyu anaeleza katika hali za namna hiyo ya kwamba athari za kijinsia, athari za tendo la ndoa au hisia zinazopatikana au anazotakiwa kuwa nazo mwanamama wakati wa tendo la ndoa, au mihemuko anayotakiwa kuwa nayo au wakati wa tendo la ndoa mwanamke ni moja ya mrejesho wa mikusanyiko wa mambo mengi sana ambayo yanayompelekea mama huyu kukosa mihemuko wakati wa tendo la ndoa, kukosa hisia wakati wa tendo la ndoa, kukosa ladha wakati wa tendo la ndoa, kukosa hamu ya tendo la ndoa, yani yote katika hali ya namna hiyo. Kwa nini hayo mambo? Hayo akasema awamilul badania, yapo mambo ya kimwili tu yakawa ni moja ya sababu ya kumfanya mama huyu kukosa hamu ya tendo la ndoa, kukosa hisia, kukosa hamu la tendo la ndoa, kukosa hisia wakati wa tendo la ndoa, kukosa mihemuko wakati wa na baada na ndani ya tendo la ndoa, kukosa ladha wakati wa tendo la ndoa. Kwa hiyo mwili matatizo ya kimwili yanaweza yakawa ni sababu kwa mama huyu kumwacha kuwa katika hali ya namna hiyo. Lakini kitu kingine anasema walhisia, matatizo ya kihisia. Matatizo ya kihisia yanaweza yakawa ni sababu mojawapo ambayo ikampelekea mama kuwa katika hali za namna hiyo. Akakosa hisia kama hisia yenyewe jinsi ilivyo, akakosa hamu, akakosa mihemuko, yani yeye mama huyo akawa yupo yupo tu, yupo yupo tu, yani hajui ladha ya ndoa kwake ipoje.
Lakini pia annafsia, matatizo ya kinafsi nayo yanaweza yakawa katika hali ya namna hiyo, yakamsababishia huyu mama kukosa hisia, kukosa hamu, kukosa ladha, kukosa muhemuko wa aina yoyote wakati wa tendo au hata kabla ya tendo lenyewe, katika maandalizi yake akawa katika mpangilio wa namna hiyo. Lakini pia wala aqilia, na matatizo ya kiakili pia yanaweza yakampelekea mama huyu kukosa hisia, kukosa mihemuko, kukosa ladha, kukosa hamu ya mambo katika hali ya namna hiyo. Sasa yote haya pamoja na kwamba tunaendelea, ndio maana tukasema ya kwamba sisi Nyumba ya Tiba na Dua tumekuandalia dawa bora kabisa inayoitwa Superwoman. Kumbuka hichi kipindi chetu ni sehemu ya pili. Tulianza sehemu ya kwanza tukaelezea na tukaeleza dalili ya kumtambua mama mwenye tatizo hilo, na hapa tutakuja kueleza tatizo hilo hilo, lakini kwa sababu zipi zilizompelekea mama huyu kuwa katika hali ya namna hiyo na nini suluhisho. Moja ya suluhisho yake ni kuipata dawa yetu hii inaitwa Superwoman. Superwoman. Superwoman itamsaidia mama kurekebisha mfumo mzima wa mabadiliko ya mwili wake. Superwoman itaenda kumzidishia hisia mama huyu na akawa na hisia ya tendo la ndoa. Superwoman itaenda kumweka raha ya nafsi yake na kuweza kulitamani na kulifurahikia na kupata hisia na kupata ladha ya tendo la ndoa. Lakini pia hata akili yake itaenda kuchange na kuwa sawa, ikawa iko katika kiwango kinachotakiwa kuweza kurejesha hisia zake, kurejesha ladha yake, kurejesha matamanio yake, na mama huyu akawa ni superwoman kweli kweli, kama jinsi dawa hii inavyoitwa Superwoman. Kwa hiyo wewe popote pale ulipo, kama upo hapa Tanzania, niambie tu Sheikh Hamisi Suleimani, na mimi naitaka hiyo dawa ya Superwoman, basi nitaweza kukufikishia popote pale ulipo. Tena nitakupa kwa mujibu wa kidozi, kwa utaratibu wa kidozi, ikufikie kwa dozi nzima, ili uweze upate kuitumia na utaona mabadiliko kabisa, na mwili unachemka, unahitaji sasa yale majambo kwa namna ambayo katika umri wako wa miaka 25 mpaka 30, 40 ulikuwa huhisi kitu hicho, yaani umeishi kwa tabu na maumivu makali wakati wa tendo la ndoa. Kwa hiyo mama yangu, amka wewe sasa unaenda kuwa superwoman, mama wa nguvu. Rejesha ule umama wako, hasa mama wa nguvu katika hali za namna hiyo, na nakupa dawa hii kwa idhini yake tabaraka wa taala. Sasa tumezieleza hizo mambo yanayopelekea au hizo sababu, yani tumesema, asema waqad tu'thiru wujudu su'ubati fi ayi min hadhihi alawamil ala qudratik ala bulughi khudhati aljima'i. Kisha mwanachuoni huyu akamalizia kwamba haya majambo haya, waqad tu'thiru wujudu su'ubati fi ayi min hadhihi alawamil. Anasema haya mambo haya niliyokutajia, mambo ya kinafsi, mambo ya hisia, mambo ya kimwili, mambo ya kiakili, yanaweza yakakupelekea uzito wa kuto kulitamani tendo la ndoa, yanaweza yakakupelekea unyonge katika tendo la ndoa, yanaweza yakakupelekea maumivu wakati wa tendo la ndoa, yanaweza kukunyima raha, yani ukawa ni mama ambaye usiokuwa na mihemuko, usiokuwa na mwenye kuhisi ladha, mwenye kupata furaha wakati ule, wala ukakosa mwili wako uliochemka kwa ajili ya jambo lile. Haya mambo yanaweza kukufanya ukawa ni mnyonge wa miaka na miaka, na leo hii nalifikisha kwako, naamini sasa kwa wewe ambaye unasumbuliwa na tatizo hili, au kuna mwenzetu, ndugu yetu, rafiki yetu anasumbuliwa na hilo, basi itakuwa ni rahisi sana kwenda kumsaidia kwa kutumia dawa yetu inayoitwa Superwoman. Popote pale itakufikia, hata kama uko Arabuni, uko Amerika, uko Asia, uko wapi, inaweza ikakufikia. Hata kama upo Afrika yetu hii, inaweza kukufikia popote pale, na nitakupa kwa mujibu wa dozi nzima ili iende katatue matatizo yako yote hayo kwa huruma yake Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo haya mambo anasema ni moja ya mambo awamil ala qudratik ala bulughi huzatul jimaa, yanaweza yakawa moja ya sababu ya kukufanya wewe ushindwe kufikia katika tendo raha ya tendo la ndoa. Kisha mwanachuoni huyo akasema awamilu khasati bil alaqati zawjiyya, awamilu khasat bil alaqati zawjiyya. Sasa yapo mambo khasi kabisa yanaendana, yameambatana na mama Pia yanaweza yakawa ni moja ya sababu ya kumpelekea kukosa ladha ya tendo la ndoa mama, kama itakuwa imeambatana nayo haya mambo. Cha kwanza kabisa tunasema hivi: qad turja'u mushkilati bulughu huzatu aljimai ila wujudi mushkilati zawjiyatin wa qad yashmulu dhalika ma yali. Mwanachuoni huyu anaeleza katika hali hizi kwamba inawezekana yakatokea au yanajirejea matatizo ya aina mbalimbali kwa mwanamama au kwa mwanamke yakampelekea kushindwa kufikia yani ule msisimko wa tendo la ndoa, ule muhemuko wa tendo la ndoa katika hali ya namna hiyo, ila wujudi mushkilati zaujia, kwa sababu tu ya matatizo ya mke. Na matatizo yake hayo kad tashmulu dhalika mayali, yanaendana na mambo haya yafuatayo. Sasa yasikilize mamangu, pengine na wewe unaweza ukawa na shida za namna hiyo, na leo hii ikawa ni asante yangu kwako. Tunasema iftiqadu taqarub al-atifi, kukosekana mkaribiano mzuri au mahusiano yaliyokuwa mazuri ya baba na mama, yani mahusiano yao yakiwa ni machache sana, madogo sana, yasiyopendeza sana, yanaweza kumpelekea huyu mama kuua hisia zake, kuua mwili wake katika jambo la tendo la ndoa, au kuua akili yake hivyo katika tendo la ndoa. Ama kitu kingine tunasema tarkil khilafati zawjiyati duna hili, yani ni kuacha, yani huyu mama ajitahidi sana au baba wajitahidi sana kwa kila hila, kuacha tarki khilafati zaujia, kuacha zile khilafu zao tofauti tofauti zao, wajitahidi sana kuziacha sambamba wanapoendelea kutumia hizi dawa, lakini pia na mambo yao ya kibinafsi wajitahidi kuyaacha ili huyu mama aweze kupata kutibika katika hali za namna hiyo. Lakini pia adami taabur anil ihtiyajati watafadilat aljinsia, sema ni ukosefu wa mahitajiano, yani mume akawa haoni ule uhitajio wa mke, mke haoni uhitajio wa mume, na hata ile tafadhul, kufadhilishana kwamba wewe ni bora sana, yani kupeana ile maneno mazuri na kumfanya mama ajione bado yeye kwako ni superwoman. Badala ya kumpa maneno mazuri baba, baba unampa maneno machafu mama, na hatimaye mama hawezi akajiona kwamba yeye ni superwoman, na hatimaye hiyo ikaweza kumwathiri ubongo wake, na hatimaye asiweze kuwa anaona ladha na furaha ya tendo la ndoa. Ama kitu kingine tunasema alkhiyanati zawjiyatin au inidami athaqafa, khiana, kufanyiana khiana baina ya mke na mume, na hadi ikampelekea kukosa ile udhibiti maalum wa mke, yani katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo haya yote ni mambo ambayo yanaweza kampelekea mama kuwa katika hali za namna hiyo. Lakini sasa mama pia anaweza kuwa katika hali hii ya ukosefu wa hamu ya tendo la ndoa, kukosa hisia ya tendo la ndoa, kukosa ladha ya tendo la ndoa, kukosa mihemuko ya tendo la ndoa kwa sababu ya baba mwenyewe. Kwa sababu ya baba mwenyewe, kama jinsi tutakavyokuja kuelezea baina ya baba na mama mwenyewe pia. Kwanza tunasema al-asbabu al-badania. Zipo sababu za kimwili ambazo nazo zinaweza zikapelekea hali ya namna hiyo kwa mama akakosa hisia, akakosa ladha, akakosa mihemuko, na hata baba pia yeye akawa ni msababishaji kwa mama katika hali ya namna hiyo. Anasema yumkinu an tu'thir majmu'at kabirati min al-amradi wa taghayyurat al-badaniya wal adwiyati fi bulughi hadhihi jima'i minha. Anasema inawezekana kabisa kupatikana athari kubwa kabisa ya kimaradhi ikapelekea hali ya kukosa hisia mama au ladha au kufurahikia au mhemuko. Wataghayyurat albadania, na mabadiliko ya mwili wake yakawa ni moja sababu kumpelekea mama kukosa ladha, kukosa mihemuko, kukosa upigaji bao katika hali za namna hiyo.
Na hata pia waladwiya na matatizo ya maradhi, matumizi ya madawa mengi sana aliyotumia yakawa yamempoteza hisia, yamempotezea ladha ya tendo la ndoa, yamempotezea hisia ya tendo la ndoa, yamempotezea tunasema ile mchemko, muhemko wa mwili wake mpaka kufikia katika ile al-aurujazm, kufika kileleni. Sasa basi, miongoni mwa sababu za kimwili asema halatu sihiyati qad takunu halati mardiyati tawila la al-ajal. Asema inawezekana hali ya kiafya hii inawezekana ikawa ni hali ya kimaradhi, ya maradhi ya muda mrefu, ambayo mama aliugua maradhi ya muda mrefu, hatimaye ikampelekea mwili wake kuwa dhaifu na hatimaye kumpotezea hisia zake za mapenzi, ikampelekea kukosa ladha ya tendo la ndoa, ikampelekea kukosa mihemuko katika afya na maisha yake. Asema mfano wa maradhi ambayo inaweza kusababisha kwa mama katika hali ya namna hiyo, asema mithlu da sukar, maradhi ya sukari, au furata nashati almathana, au tatizo la kibofu cha haja ndogo. Kibofu cha haja ndogo kinapopata tatizo pia kinaweza kumpelekea mama kuwa katika hali ya namna hiyo, au takalusati almutaaddada, au takalusati nyingi sana ambazo zinazoweza kuwa zinamwandama mama ikampelekea kukosa hisia au ladha au kufurahikia tendo la ndoa. Anasema min awamil allati tusahimu fi ittirabati huzatu jimai au almuudiyati ila taqidiha. Anasema haya ni mambo ambayo ya kimwili yanaweza kampelekea mama kukosa hamu ya tendo la ndoa. Haya ni mambo ya kimwili yanaweza kampelekea mama kukosa hisia la tendo la ndoa. Haya ni mambo ya kimwili ambayo yanaweza kampelekea mama kukosa mihemuko wakati wa tendo la ndoa. Haya yanaweza kampelekea mama kukosa kupiga bao al-aurujazim kwa sababu tu ya shida katika mwili wake. Kumbuka tumefika kwenye eneo na sababu za kimwili. Kwa hiyo katika hali za namna hiyo, ili tuweze kumweka mama huyu salama, basi biidhnillahi tabaraka wa taala tukakuandalia dawa hii inaitwa Superwoman. Kwa hivyo wewe tu niambie tu, Sheikh Hamis Suleimani, kwa hakika hayo unayozungumza yananigusa kwa kiwango kadha, kwa kiwango fulani, na mimi nataka niweze kurudisha ule Superwoman, basi nitakufikishia hapo ulipo. Kama uko mkoani nitakufikishia, kwa sababu sisi tunapatikana Dar es Salaam. Lakini sasa kama uko mkoani tutakufikishia, na kama upo nchi za nje pia tutaweza kukusafirishia. Tena tutakupa kwa mujibu wa package maalum ya kidozi ya dawa hii, na ikaweza kukufaa katika afya na maisha yako kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Ndugu zanguni, sababu ya pili ya kimwili ambayo inaweza ikampelekea mama kukosa ladha ya tendo la ndoa. Sababu ya pili ya kimwili inaweza kumpelekea mama kukosa hisia ya tendo la ndoa. Sababu ya pili ya mama inaweza kumpelekea kukosa muhemuko wa tendo la ndoa. Tunasema ilajati amradhi nisai qad tu'thiru talafi al-ansijati natij an jarahati amradhi nisai. Nasema mwanachuoni huyu ni matibabu ilajati al-amrad an-nisai, tatizo la matibabu ya maradhi ya wanawake, tatizo la matibabu ya maradhi ya wanawake. Kwa nini anasema hivi? Qad tu'thilu talafi al-ansiyati natij an jarahati amrad an-nisai, kwamba inawezekana kukatokea shida katika tishu zinazopatikana katika majeraha ambayo labda alipaswa aliweza kufanyiwa mama, kwa mfano upasuaji. Sasa katika upasuaji lazima utazigusa tishu za ngozi. Sasa unapozigusa tishu za ngozi zinaweza ikawa ni sababu baadaye huko kumfanya mama huyu akawa amepoteza hisia za tendo la ndoa. Hizo tishu zikamfanya mama huyu kupoteza hisia za tendo la ndoa. Hizo tishu zikamfanya mama huyu kupoteza hamu ya tendo la ndoa. Hizo tishu zikamfanya mama huyu kupoteza mihemuko ya tendo la ndoa. Mithlu, kisha akasema kwa mfano mithlu istisali rahmi, kama vile Kuwa matibabu ya maradhi ya kizazi, zile pirikapirika zinazofanywa kwa mama labda kwa upande wa kizazi chake zinaweza zikapelekea hali hiyo, au jarahati al-aurami, au ikawa imefanywa kwa mama huyo majeraha nini, jarahati yani upasuaji kwa ajili ya aurami, yani zile vimbe, mayoma, kwake ikawa imefanyika mayoma, aliwahi kufanyiwa upasuaji wa mayoma, nayo ikapelekea kupotea hisia za tendo la ndoa, ikapelekea ukosefu wa mihemuko ya tendo la ndoa, ikapelekea ukosefu wa kutopata ladha ya tendo la ndoa, ikapelekea kutokufurahikia tendo la ndoa kwa ujumla wake. Kwa hiyo fi qudrati ala bulughi huzati aljimai, asema ikapelekea kukosa kufikia katika kile kilele cha tendo la ndoa katika hali ya namna hiyo. Sasa kama na wewe mama umepitia katika sababu hii ya pili ya kimwili na ukawa katika hali hii tunayozungumzia, basi jitahidi niambie Sheikh Hamis Suleimani, na mimi naitaka hiyo dawa inayoitwa Superwoman, basi na mimi nitakufikishia huko ulipo kwa mapendo yaliyo makubwa, nikijua ya kwamba dada yangu sasa na wewe unaenda kupona maradhi yako yanayokusumbua katika afya yako kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Popote pale ulipo, tumesema tunaweza kufikishia ukiwa mkoani, kwa kuwa sisi tunapatikana Dar es Salaam. Sasa wewe kama uko mkoani tutaweza kukufikishia, na kama upo nchi za nje pia tunaweza kusafirishia huko ulipo. Tena tutakufungia kwenye package nzuri ambayo itakuwa imesheheni dozi nzima ya dawa hii, na utaenda kuitumia kwa mujibu wa maelekezo, na utaenda kupona mara shida yako hiyo, na utaanza kulifurahikia tendo la ndoa, na utasahau maumivu na shida zote ulikuwa ukikumbana nazo wa ndani ya miaka 30 katika maisha yako. Ama sababu ya pili ya kimwili. Sababu ya pili ya kimwili inayompelekea mama kukosa ladha ya tendo la ndoa. Sababu ya pili inayompelekea mama kukosa hisia katika tendo la ndoa. Sababu ya pili inayompelekea mama kukosa mihemuko ya tendo la ndoa. Tunasema al-adwiya, madawa. Matumizi ya madawa ni moja ya sababu ya mama iliyomfikisha hapo alipo. Kwa nini? Isikilize mwanachuoni huyu anasema hivi: yumkinu an ta'uqa al-adida min al-adwiya allati tasrifu biwasfati tibiyya au biduni bulughi khuzati al-jimai. Anasema inawezekana kabisa madawa yakaenda kuwa ni moja ya mateso ya mtu katika mwili wake na kwenda kumuondoshea uwezo wa kwenda kufikia ile al-aurujazim, kupiga bao. Ikaenda kwenda kumuondoshea mama ule uwezo wa kwenda kuwa na muhemuko wa tendo la ndoa. Ikaenda kumuondoshea mama ule uwezo wa hisia zake katika tendo la ndoa katika hali za namna hiyo. Akasema mithlu al-adwiyati irtifai dhaghti dami, kwa mfano dawa za kupunguza za pressure, pressure ya kupanda, pressure ya kushuka. Hizi ni dawa zinazoenda kufanya shughuli hiyo ya mambo ya pressure. Lakini kumbuka, nje ya pazia ni dawa ambazo zinazoenda kupunguza hamu ya tendo la ndoa, zinazoenda kupunguza hisia ya tendo la ndoa, zinazoenda kupunguza mihemuko ya tendo la ndoa kwa mama katika hali ya namna hiyo. Hata wa baba pia inapelekea vile vile na nguvu za kiume zinakatika. Na moja ya sababu ya nguvu za kiume kwenda kukatika kwa baba ni kuwa na maradhi ya nini? Ya pressure katika hali za namna hiyo. Lakini pia madawa mengine anasema wala aqaqiru almadadatu alidhan, mengine ni vidonge ambavyo ni vya kutuliza maumivu katika mwili wa mwanadamu. Unatumia Aspros, unatumia zile Diclopa na mambo mengine. Hatusemi kwamba msitumie, bali tunakuelezeni sababu za kimwili. Tupo kwenye sababu za kimwili zinazopelekea mama kukosa tatizo nini, hisia, kukosa ladha, kukosa hamu, kukosa mihemuko ya tendo la ndoa. Mojawapo ni matumizi ya dawa za namna hii. Lakini kitu kingine anasema wa madadatul histamine. Lakini kitu kingine kutumia madawa ya antibiotiki yanaitwa histamine. Lakini pia wa madadatul iktiabe na antibiotiki maalum za kutuliza maumivu ambazo kama zile tulizosema kama vile wanasema Diclopa, Au nyinginezo. Wabilakhsi almuthbitat listirdadi sirutinina alintiqalia, lakini pia kitu kingine ni kukosekana kwa serotonina katika mwili wa mwanadamu ambayo ikawa ina hamahama katika mwili wa mwanadamu ikampelekea hali za namna hiyo. Kwa hiyo in short tunasema kwamba hapa, ndugu zanguni, tunachokielezea ni kwenda kumtibia mama yetu ambaye hana hisia za tendo la ndoa. Tunaenda kumtibia mama yetu hana hamu ya tendo la ndoa. Tunaenda kumtibia mama yetu ambaye asiyepata ladha ya tendo la ndoa. Tunaenda kumtibia mama yetu ambaye asiyeweza kupiga bao, asiyeweza kufikia kileleni, hawezi kufika, yani hafiki hivyo. Tunaenda kumtibia mama yetu ambaye yeye anaishia kwenye maumivu tu, yani hahisi chochote, bali analitekeleza lile jambo kwa sababu ni yupo kwenye ndoa. Anasema fanya tu umalize, kwa sababu mimi nenda zangu nikaoshe zangu tu vyombo huko, fanya tu haraka haraka, mimi niondoke zangu, yani hivyo. Sasa haitakiwi iwe hivyo, haitakiwi iwe hivyo, inatakiwa mama afurahikie pia. Ama sababu nyingine ya kimwili, sababu nyingine ya mama, nisikilize vizuri, sababu nyingine ya kimwili iliyokufikisha hapo ulipo mama yangu, tunasema taati alkahulu watadkhini, ni tatizo la matumizi ya kahulu na tadkhini. Matumizi ya kahulu, kahulu ni zile nini, alcohol, alcohol. Anasa kama vinywaji vyenye alcohol nyingi, kama sijui ni pombe zinakuwa na alcohol nyingi, sijui kama ni vitu gani vinavyonywewa, lakini almuhimu kwamba vina alcohol nyingi. Hilo ni moja ambayo ilikufikisha mwili wako ukawa hivyo. Lakini pia watadikhini na uvutaji sigara. Utamkuta mama, wapo wa mama unamkuta anavuta sigara. Sasa ile ikampelekea shida katika mwili wake. Na hapa tunazungumzia sababu za kukosa hisia ya tendo la ndoa, sababu za kimwili. Sasa alkoholi na alkoholi na uvutaji sigara. Kwa nini inakuwa hivyo? Mwanachuoni huyu anasema hivi, tathabbata almashrubati alkahuliya aljihaz alasabi, kwamba imethibiti tathabbat imethibiti ya kwamba mashrubati alkahuliyati aljihaz alasabia, kwamba unywaji wa vinywaji vyenye alkoholi nyingi unaenda kuharibu jihazi la asabia. Jihazi la asabia ni ule mfumo wa mishipa midogo midogo, na hasa katika mwili wa mama, na hasa pia hata katika kizazi chake, ndani ya kizazi mpaka kuja kutokea katika sehemu za siri, katika mlango wa siri na kadhalika, katika hali ya namna hiyo. Yani ile mishipa midogo midogo inaenda kupata athari. Wakad tauqu alqudrati ala bulughi huzati aljimai. Sasa kwa sababu tu wewe mama yangu umekuwa ni mtumizi wa matumizi makubwa ya vitu vyenye alkoholi, ikapelekea alkoholi hiyo kuathiri mwili wako, na mwili huo ukaweza kuathirika, kushindwa kufikia bulughu huzatul jimai, kufikia ile mihemuko ya tendo la ndoa, kufikia ile hisia wakati wa tendo la ndoa, kufikia ile ladha ya tendo la ndoa, kufikia ile hamu ya tendo la ndoa, ikawa kwako imekata kwa sababu ya kutumia vinywaji vyenye alkoholi nyingi. Wakadhalika nasema hata hivyo yumkinu an yahudda at-tadkhini min tadaffuq ad-dam ila al-a'dha al-jinsiya. Lakini pia anasema mwanachuoni huyu, inawezekana ule uvutaji wako sigara mama yangu unaenda kwenda kutesa, kuharibu viungo vyako vya kijinsia, kama shingo ya kizazi, mirija ya uzazi, nyumba ya kizazi, shingo ya kizazi, na mlango wa uke katika hali za namna hiyo. Kisha akasema ma yu'thiru fi qudrati ala bulughi khuzati aljimai, basi kwa namna hiyo itakufanya wewe au imekufanya wewe mpaka sasa hivi umekuwa unashindwa kufikia kilele chako cha tendo la ndoa. Mpaka sasa hivi umekuwa ni mama ambaye usiyeweza kufikia tendo la kufikia ile huzatul jimaa, ule msisimko, ile umuhemuko wa tendo la ndoa katika hali ya namna hiyo. Ama kitu kingine, Kukosa hamu ya tendo la ndoa kimwili, sababu tunasema taghayurat aljismi almurtabatati bil umri. Kuna yale mambo ambayo yamezingatiwa kwa sababu tu ya umri wako, yani umri wako kuwa umekuwa ni mkubwa, pia nao ikaanza kuanza kuleta kitu cha namna hiyo. Angalia, kad tusahimu taghayurat alhaditha fi jismi baada inqita'i at-tamthi. Asema mara nyingi sana utawakuta wamama ambao wameshakwisha fikia muda wa kukata period zao kwa sababu tu ya umri, ikapelekea mabadiliko katika miili yao. Yani pamoja na kwamba amefikia kukata period yake imekatika, lakini hazuiliwi kulifanya tendo la ndoa. Na kama hazuiliwi kulifanya tendo la ndoa, bado huyu mama anatakiwa aendelee kupata ladha ya tendo la ndoa, aendelee kupata hisia ya tendo la ndoa, aendelee kupata mihemuko ya tendo la ndoa, ingawa hedhi yake imekwisha koma katika hali ya namna hiyo. Sasa mwanawazuoni huyu anasema au fi marhalati al-ihqani min umri fi al-adidi min al-anwa'i hulali wadhafiyya al-jinsiyya, au katika hali ile ya kushuka kwa umri, yani ile unajua, yani umri unapozidi ndivyo uwezo wa kimwili unapoendelea kushuka katika hali za namna hiyo, na ule wadhifa aljismi, yani tunasema wadhifa wa mwili, yani ule utendaji maalum wa kimwili nao unaenda kushuka katika hali za namna hiyo. Sasa pamoja na kushuka utendaji wa kimwili, maanake zile kazi ulikuwa unalima heka moja, huwezi tena kulima heka moja. Ulikuwa unaweza kupika vyakula vyako huku pilika pilika za kule, huwezi kwa sababu uwezo wa kimwili umeshuka. Lakini sambamba na kushuka uwezo wa kimwili, sio isiwe sababu sasa usilifurahikie tendo lako. Hapo ndipo tunapokusudia. Pamoja na kwamba ulikuwa unaweza kufagia nyumba yako, kupiga deki nyumba yako, kutoa tandabui sijui na vitu gani kwa siku na bila usichoke. Lakini kwa sasa umri uliofikia inafikia pahala hata ile zile tandabui zinakushinda. Pamoja na kwamba zile kutoa tandabui zinakushinda au kupiga deki zinakushinda, lakini bado ile hali ya kijinsia, mihemuko yako iendelee kuwepo, hukatazwi. Na hata kama ni mama wa miaka 60, mama wa miaka 70, inatakiwa uwe na mihemuko kweli kweli. Mihemuko hasa iko hivyo. Yani mambo ya mihemuko yenyewe huwa hayakatiki mpaka unaingia kaburini. Kwa hiyo katika hali za namna hiyo, jipatie dawa yako hii, niambie tu Sheikh Hamis Suleiman, na mimi naitaka hiyo dawa ya Superwoman, ninaweza kukufikishia huko ulipo. Kama uko Dar es Salaam hapa tulipo, basi tutaweza kuelekeza wapi tulipo. Kama upo mkoani, tutaweza kusafirishia huko ulipo, na kama upo nchi za nje, Afrika, Asia, Amerika na kwingineko, tutaweza kufikishia. Ni dawa ambayo inatokana na mimea iliyokuwa bora, mimea ambayo hata watu wa tiba za sunna, wataalamu kama Jasim Muhammad Jandal, au ukimwangalia Ibn Sirin, Ibn Sina katika kitabu chake kinachoitwa Al-Qanunu fi Tibbi, ameelezea mimea ambayo inaweza kwenda kuamsha hamu ya kijinsia kwa mwanamke, inaweza kwenda kuamsha mihemuko kwa mwanamke, inaweza kwenda kuamsha nyege kwa mwanamke, inaweza kwenda kuamsha ile kupiga bao kwa mwanamke, al-aurujazim. Ndugu zangu, ninayasema haya, unaweza kuona kwamba nimeongea maneno makali, lakini lengo hapa tunazungumzia tiba, na kama tunazungumzia tiba, unaweza ukafika ukaongelea baadhi ya viungo, yani hakuna no way, lazima umwelezee mtu, kwa sababu ufahamu wako si sawasawa na ufahamu wa huyu, si sawasawa na ufahamu wa huyu na yule na yule, kila mmoja na ufahamu wake. Wewe unaweza ukasema kwamba ningetengeneza tafsida, ni kweli kabisa, lakini kuna mwingine ukitengeneza tafsida ndio kwanza hata haelewi na tatizo analo, unamsaidiaje sasa? Bali video hii itakuwa haijamfaa yule kwa sababu haelewi chochote. Kama wewe kwenye tafsida unaweza kuelewa, basi kumbuka kuna wenzako kwenye tafsida hata haelewi chochote katika hali za namna hiyo. Na kwa sababu tunaeleza haya kwa kujenga na si kubomoa, basi biidhnillahi tabaraka wa taala ifahamike kwamba ni kwa lengo zuri na wala si kwa lengo baya. Inshallah mimi sasa nikusubirie oda yako sasa popote pale ulipo, naambia Sheikh Hamis Suleimani, na mimi naitaka super woman, superwoman nitakufikishia huko ulipo. Almradi tu anwani yako, uko wapi, uko nchi gani, uko mahala gani, Mtaa gani, nyumba namba ngapi, tuweze yote hayo ni ya kuzingatia. Na nitakufungia package ya dozi yake kamili na nitakusafirishia huko, na maelezo matumizi yote yako hapa yameshakwisha elekezwa, ambayo namna gani ya kutumia dawa yetu hii bora kabisa. Ni dawa iko makini. Inshallah mimi nikuage kwa siku hii ya leo kwa kusema amani, rehema na baraka zake Mwenyezi Mungu zikumiminikie hapo ulipo. Alamsik.